Kwa jina naitwa Daniel Salmon Paulo. Ndio.
Ni mkazi hapa Dodoma au ni mkazi wapi?
Ni mzaliwa wa Kigoma ila ni mkazi wa Dodoma kwa sababu sasa hivi tupo jiji na kazi yangu sana nipo hapa pa Dodoma.
Na sasa hivi umekuwa ni moja ya mtu ambaye kwa Dodoma tunaweza kusema ni maarufu, watu wengi umefanana actually na mchezaji ambaye sasa hivi yuko Simba, wakati ule akiwepo Yanga, Bernard Morrison. Kwanza wewe mwenyewe ulitambua kwamba unafanana na huyo mchezaji mpaka ukaweka style ya nywele, au kuna mtu alikwambia umefanana na huyo mchezaji ndio ukaamua kuwa na style hii na vitu kama hivyo?
Hii style nilikuwa nayo toka muda mrefu sana na ni kitu huyu mchezaji si unajua kaja, lakini hajawa na miaka ya kutosha, lakini isipokuwa watu si wanaangalia idea ya mtu alivyo na ndio wao wanafananisha. Kwa hiyo mojawapo labda watu wameniangalia nilivyo na tukimwangalia kule mchezaji alivyo, kwa hiyo tunaendana. Kwa hiyo ndio mara nyingi sana hadi sasa hivi nimeitwa hilo jina.
Unafuatilia mpira
Mpira nafuatilia vizuri.
na kucheza, labda umeshawahi kucheza na labda kama ulikuwa umewahi kucheza, bado unaendelea kucheza au umeacha?
Kwa sasa hivi nimeacha kutokana na injury ya mguu wa kulia, kwa hiyo huwa nina injury kidogo. Kwa hiyo niliacha masuala ya mpira kutokana na naweza nikasema kipato ndo 100% ambayo imenirudisha nyuma, kwa sababu nikiangalia masuala ya mpira ni kitu ambacho inatakiwa ukizingatie na ukiweke akilini. Kwa hiyo sasa unakuja kujikuta muda ule unakuwa hautoshelezi. Labda kazini unaingia saa 3, unarudi saa 11 au saa 12 au saa 1. Kwa hiyo muda wa mazoezi nakuwa sina. Kwa hiyo siwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja.
Na position gani ambayo uwanjani ulikuwa unaumiza?
Kwa upande wa mpira nilikuwa sina namba moja kwa sababu nilikuwa naitwa mapafu ya mbwa. Kwa sababu mtu anapokuambia mapafu ya mbwa, yani una mpira fulani ambao kabisa unaweza ukastretch namba yoyote ile na ukaicheza. Ila isipokuwa tu namba ambayo nilikuwa sipendelei ni namba 3 tu ambayo ni mguu wa kushoto. Ni tofauti na unavyocheza winga yake ya mguu wa kushoto.
Na katika hizi timu zetu mbili Tanzania, kati ya Yanga na Simba, wewe wapi unapendelea au wewe ni shabiki wa timu gani?
Yeah. Kwa kusema ukweli mimi ni Young Africans na ninaipenda sana, natoka muda kindakindaki, yani naipenda sana Yanga nikiwa toka mdogo.
Kindakindaki.
Na kingine ambacho naweza nikasema, yani mpaka sasa hivi nimeshapata changamoto. Watu wananiambia ndugu yako kamia Simba, wewe unasubiri nini? Kwa hiyo ili swala bado nalifikiria, laishiwa hata cha kufanya.
Lakini ile taarifa ya mtu ambaye umefanya naye Morrison wakati yupo Yanga na anaenda Simba, wewe kama wewe ulivyosikia kwamba ameenda Simba ulijisikiaje ukiwa shabiki wa Yanga?
Labda kwa hilo swala ni uamuzi wa mchezaji, hatuwezi tukamlaumu yeye au tukailaumu kamati, kwa sababu mchezaji anapojisikia yeye anaujua mpira na sio yeye tu, labda hata na mimi, kwa sababu hili tukio tumeshaliona sana na sisi wote tumepitia kwenye swala la mpira, na mimi nimeshawahi kufanya, lakini sikufanya kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo ni mojawapo, na ndio maana unaambiwa huwa kuna ndondo. Kwa hiyo naweza nikaambiwa ndondo hii shilingi 20,000, ndondo hii 15,000. Kwa hiyo 15,000 siwezi kwenda, nikaenda 20,000. Na ukae ukijua wachezaji wa sasa hivi wana perform kutokana na hela iliyopo. Kwa hiyo utaposema eti ushabiki kupenda sawa, naweza nikaipenda Yanga, lakini malipo yakawa tofauti. Kwa hiyo mtu anaangalia maslahi yake sasa hivi.
Na umekuwa sasa hivi maarufu, watu wengi sana tunaona picha kwenye mitandao wakifananisha Morrison na Dodoma na vitu kama hivi kwenye media. Mpaka sasa hivi katika zile media ambazo zimesha kuposti, media kubwa, waandishi wakubwa, mpaka sasa hivi labda wanakulipa wanapokupiga picha, au ni namna gani ambapo umefaidika wewe labda kutokana na kufanana na mchezaji ambaye ni mkubwa?
Yani kiufupi tu sijapata faida yoyote, labda kiufupi. Na kitu ambacho nilikuwa nataka nieleze sasa hivi, nitakuja kuchukua tu system niache kupiga picha, kwa sababu mtu anakupiga picha hujua anaenda kuifanyia nini. Sasa ukija kuingia kwenye internet, ma Facebook huko, Twitter, kwa hiyo kila mtu anarusha lake na anaandika ya kwake, kwa sababu kama sikosei Yanga walifungua tawi hapa Dodoma na ilikuwa ni Mashujaa.
Yeah.
Nilionana na baadhi ya viongozi pale na baadhi ya washabiki, isipokuwa wengine watatoa kauli zao, Morrison ni msaliti, Morrison mbona yule yule, huyu rafiki yake, huyu sio Mtanzania. Kwa hiyo nimeshapata changamoto nyingi. Kuna wengine wanasema mimi sio Mtanzania, wengine wanasema ndio hivyo, wengine wamefanana, mbona kama damu ile ile, ukimwangalia huyu na yule hawajaachana, labda mapacha. Kwa hiyo kuna wengine wananiambia nimtafute Morrison labda ndugu yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na hiyo ni changamoto mojawapo.
Na wewe kama wewe sasa siku moja unatamani kukutana na Morrison, labda kama ataiona hii interview, unatamani siku moja kukutana naye?
Kwa kukutana naye nitakutana naye, ila sio kwa sasa hivi, kwa sababu nikisema nifuatilie masuala ya kumfuatilia ni kitu ambacho ni sahihi mojawapo. Alafu isitoshe yule sio Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo tutapishana lugha. Kwa hiyo yule pale ataongea lugha yake, mimi nitaongea lugha yangu. Ila isipokuwa sasa atapoiona zile picha zinavyokomotiwa kwenye simu kubwa, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwa hiyo na yeye atashaukika, jamani, naomba tu nimuone kwanza hata huyo mtu. Sasa sitojua baina yake yeye na mimi kutakuwa na maongezi gani, au yeye atanisupport vipi, au atanichukulia vipi. Kwa hiyo kila star anaweza kachukua umaarufu wake kutokana na mtu jinsi alivyo yeye.
Unafikiri ukikutana naye Morrison leo ungetamani kumwambia nini labda?
Kwa kusema ukweli mimi sio kwa kukutana tu na Morrison, hata viongozi wa hali ya juu au ngazi za juu, kwa sababu nikikumbuka Singida United ilipanda daraja kama sikosei labda 2017 hivi, kama sio 17 16, kipindi hicho akina Nizar Alfani wanachukuliwa. Ila mimi nilikuwa na injury na niliwahi kupiga mazoezi ingawa timu ilikuwa bado haijachaguliwa. Kwa hiyo na kipindi kile nilikuwa Singida mjini, na nakumbuka hata uchaguzi mkuu wa Dr. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kipindi anachaguliwa, mimi nilipigia kura nikiwa Singida. Ilivyofika 2017 ndio nikasema acha nitumue niende Dodoma niangalie kwanza mazingira ya maisha jinsi itavyokuwa. Kwa hiyo nilipofika Dodoma kweli inshallah naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote ninachokipata. Kwa sababu anakuambia atafutaye hupata. Kwa hiyo sijapata kile kikubwa, lakini namshukuru mahitaji yangu madogo madogo naenda nakabiliana nayo.
Na ligi kuu inaanza hivi karibuni, na wewe ni shabiki wa Yanga. Tunaona Yanga msimu uliopita hamjawa vizuri sana. Mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imesajili, umeona usajili wake. Unaizungumziaje Yanga labda katika msimu ujao? Inaweza kufanya kitu ambacho mnakifikiria mashabiki wa Yanga?
Kiufupi, kwa upande wa Yanga, kwa mimi, kwa mtizamo wangu, ni vitu ambavyo hatuwezi tukasema Yanga ni nzuri, hatujaiona compensate yake na hatujaiona mfumo wake, ila kwa usajili imesajili kweli, ila tunamwomba tu Mwenyezi Mungu kama wachezaji waliokuja kwa nia njema basi watupe hata mafanikio kwa sisi washabiki, kwa sababu unajua sisi wote tumecheza mpira. Mchezaji anapofungwa yeye hata roho inamuuma, lakini sio sawa sana na mshabiki. Na ndio maana unajikuta washabiki wengi sisi huwa tunaumia mpaka unafika tu stage hata jezi sinunui. Unafika, mimi sitaki kwanza hata kusikia ile timu, bora ni shabiki zangu Uingereza. Na hata Uingereza tena na ile ikifungwa basi, lakini inakuwa sivyo, kwa sababu nikija kuangalia changamoto zilizotokea timu iliyopita, wachezaji sio walikuwa wabaya, lakini information tu ya kocha mimi kiufupi tu sikuipenda. Na ukija kuangalia, kwa sababu hata super sub zake alizokuwa anafanya, kuna mechi nilienda kuishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu Jamhuri Stadium, tulikuwa Yanga na JKT. Yaani hata zile sabu mimi sikuziona kwa sababu Morrison mwenyewe hiyo mechi ya kucheza, kwa hiyo alitumia Shibomana na Balamu Mapinduzi winga za pembeni. Hasa alivyowatoa afa akaingiza wachezaji ambao sio street wa kukimbiza. Kwa hiyo unakuja kujikuta kama wale wachezaji wawili wakiwa wasumbufu wanajua kukimbia kutumia winga, timu pinzani kupanda upande wa pili huwa ni ngumu. Lakini unapowatoa alafu unategemea upate ushindi ambao umewaingiza, kweli ni wachezaji lakini hawana ule mshtuko na timu. Kwa hiyo unakuja kuiweka tena timu katika ugumu. Kwa hiyo mimi hata kama huyu kocha kuondoka tu, mimi kwangu tena tu roho imekaa tu vizuri, ila tunamwombea kocha ambaye atakayekuja basi awe makini ili tuwe na timu ambayo tunaijua ni timu ya mwananchi.
Na tukizungumzia sasa rais wa TFF ambao ndio wanaosimamia mpira wa Tanzania, una neno gani la kuwaambia ili mpira wa Tanzania uweze kufikia pale ambapo Watanzania wengi na wenyewe kama mashabiki pale ambapo mnataka nyinyi ufike, unawaambiaje?
Kiufupi labda mimi nilikuwa nataka tu nitoe wazo moja tu, kwa sababu sasa hivi kuna kama vile hujuma fulani, alafu hizi timu zetu mbili za Simba na Yanga zinakuwa kama vile na upinzani fulani, na tukiangalia labda kuna mechi baadhi tukiwa tunaangalia unakuta timu inashinda lakini magoli yanakuwa kama vile ya kutatanisha sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu waamuzi wanaochezesha mechi wasiangalie upande huu wala upande huu, wachezeshe tu kiumakini ili ligi yetu na sisi tuione ni ligi ambayo haina ubaguzi. Tusiangalie tu kwa sababu Simba anacheza na timu hii basi tuinyongee hii timu ndogo, kubwa iendelee. Kubwa ikipigwa ipigwe, ndogo ikishinda ishinde, ndogo ikipigwa ipigwe, kubwa ikishinda ishinde. Kwa sababu maana ya kufanya hivyo tusiwakatishe hawa wadogo Tamaa, kwa sababu tunajua watu wakisema leo inacheza Yanga labda na Mbeya City au Yanga sijui na Mbao, watu wanachukua Mbao tu leo satapigwa, kwa sababu waishajua Yanga ni timu kubwa. Lakini kama ukijua hizi timu hamna timu ndogo, timu ikishapanda daraja ni timu kubwa. Kwa hiyo na yenyewe inafika inakuwa na uamuzi. Ni sasa natolea tena mfano Singida.